Kuna challenge nyingi ambazo watu huwa wanapata, na mara nyingi watu wanauliza maswali mengi kwa timu yetu ya watu wa IT, lakini tukaamua ngoja leo tuzungumzie kidogo kuhusiana na masuala ya hacker. Challenge nyingi zinakuja ni kwamba simu yangu imedukuliwa, kuna watu wamehaki alafu sielewi nafanyaje fanyaje, na tunajua simu inapokuwa wamehaki inakuwa tayari upo kwenye mudi nyingine tofauti. Kwa hiyo unajikuta unaweza kufanya kitu chochote ambacho sio sahihi, kwa sababu tayari akili yako inakuwa haiko vile ambavyo ilivyokuwa kawaida. Na tunajua kwenye simu zetu tuna vitu vingi ambavyo tunaweka. Kwa hiyo hacker anapokuwa anakushtua, basi tunazua taharuki fulani. Kuna wakati mwingine unajikuta hata message tu ambao unatumiwa, hacker hajakuhaki wala cha nini, lakini anakupa tu vitisho fulani ili kusudi ufanye jambo fulani. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kuna email unatumiwa kwamba tumeona labda picha zako au sijui tumefanya nini, tayari nimezikuta ulifanya hivi ulifanya hivi. Kuna kitu fulani anaweza kukugusa kitu fulani, lakini kumbe sio sahihi. Alikuwa tu anaongea ili kusudi akutoe kwenye mudi fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku anaweza kukutumia linki au anaweza kutumia kitu chochote na wewe ukafuata kile, kwa sababu tayari alishakuondoa kwenye saikolojia, akakuondoa kwenye sehemu fulani ambayo akili yako ya kawaida uliyokuwa nayo. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo akakuhaki sasa. Japokuwa mwanzo alikuwa hajakuhaki, ila alitumia tu maneno fulani ya projo projo, then mwisho wa siku sasa akakuhaki na ukazua sasa taharuki yenyewe. Kwa hiyo tujitahidi unapokuwa unapata message ambazo za ajabu ajabu au vipi, hebu usifanye vile ambavyo unapokuwa unaendelea kuelekezwa, kwa sababu akili yako inapokuwa haiko active kwa wakati huo, so ni bora utulie au ufanye au wafuate watu wa IT au wafuate watu fulani ambao wanaojua namna gani labda wanaweza kukusaidia, kwa sababu wao akili yao itakuwa iko settled tofauti na wewe. Sasa leo ningependa kwamba kuelezea ni namna gani hacker wanavyoweza kuhaki simu yako na pamoja kuprevent au kuzuia hacker ili kusudi wauondoe kwenye hiyo simu yako ambao walikuwa wamehaki. Kitu cha kwanza tunaangalia ni kwamba wanawezaje kuhaki au hacker simu yako. Ni kwamba kuna application ambazo mbalimbali unaweza kutumia ili kusudi kumonitor au kuattack hiyo simu yako. Kuna application nyingi, lakini mimi naweza nikazungumzia tu application chache, lakini lengo kubwa mimi ni lengo la kuangalia namna gani ya kuweza kuondoa huyo hacker kwenye simu yako ili kusudi ubaki kuwa safe. Lakini angalizo, kama nilivyosema, usipanic, kwa sababu unavopanic na unavoendelea kuchati naye basi anaweza akakuingiza mkenge zaidi. Sasa nikuelekeze tu ni kwamba application ambazo anaweza akazitumia, nimeongea kwamba naweza nikazungumzia application chache, sio nyingi sana, japokuwa zipo application nyingi ambazo zinatumika. Kuna application moja ambayo inaitwa keylogging. Kuna application ambayo inaitwa keylogging. So hiyo keylogging huwaga mara nyingi hacker anaitumia kwa ni aina ya ushambulizi ya kimtandao ambao hacker anaweza akatumia kwenye kifaa chako ambacho kinachoitwa tunasema ni keylogger. Sasa so ili kurekodi kila kinachoandikwa kwenye keyboard yako ya kompyuta au inaweza kawa kwenye simu yako. So kila unapotype kitu chochote kile, yeye kule ana uwezo wa kurekodi kwamba ni kitu gani ambacho unachokiandika kwenye keyboard yako. So iwe kwenye kompyuta, iwe kwenye simu yako, chochote kile, maadamu kwamba ina keyboard inaweza kufanya hivyo. So lengo ya hiyo keylogger ni kupata taarifa ya kibinafsi ya mtumiaji kama vile nywila ambayo tunasema ni password, namba za akaunti za benki na habari zingine za kisiri ambazo zinaweza zikawa kwenye device yako bila mtumiaji wewe kujua. Hii inaweza kufanya kazi, lakini tunasema keylogger inaweza kufanyika kwa njia mbalimbali. So ikiwa pamoja na ya kwanza tunasema ni programu ya keylogging yenyewe, ambayo hizi ni programu ambazo huwekwa kwenye kompyuta au kifaa ya mtumiaji ambayo tunasema labda ni simu, ili kurekodi kila kinachoandikwa kwenye keyboard. So kama nilivyosema, lakini hizo program zinaweza kupachikwa bila kujulikana katika kupitia barua pepe au email ya mdanganyifu ambayo huyo ambao tunasema ni hacker, au kupakuliwa kutoka katika tovuti fulani hivi ambazo ni hatarishi bila wewe kujua. Lakini hiyo ya pili tunasema ni vifaa vya keylogging.
Ambazo sasa vinaweza vikatumika. So hiyo ni mbinu ambayo inatumika sasa, hicho kifaa kinaenda ni kama cha ziada ambacho kinaweka kuwekwa, yaani mtu anaenda kuweka direct moja kwa moja. Anaweza akaja labda kwenye keyboard yako, anaweza akaenda kukipachika sasa hicho kifaa kwenye keyboard yako pamoja na au na hiyo kompyuta yako. Au labda kama kwenye simu yako ambayo inatumia hiyo keyboard ya external, naweza kusema anaweza akapachika hicho kifaa sasa. Kwa hiyo hii anaenda physically kabisa, anaweza akapachika hicho kifaa ili kusudi sasa kutrack vyovyote ambavyo vinavyoingia, basi yeye kule anaweza akavipata sasa. Kwa hiyo anaweza akatumia online au anaweza akatumia moja kwa moja kuja kwenye eneo yako. So kwa mtumiaji kwa kutumia hiyo keylogger sasa, mhalifu au huyu hacker anaweza kupata taarifa muhimu zinazoweza kutumika kwa uovu, sijui kitu gani, kama vile kufanya udanganyifu wa wizi wa fedha na vitu vingine vingi, kwa sababu yeye kule anaendelea kupata hizo taarifa. Kwa hiyo nimejaribu tu kushika kuangalia hiyo keylogger. Nimesema kwamba anaweza akatumia huyo hacker kuweka kwenye simu yako kila maana yenyewe ina act zaidi kwenye kurekodi kwa kile ambacho unachokifanya kwenye keyboard yako. Kwa hiyo kila unachokiandika yeye kule anapata. Kwa hiyo inawezekana ni kwamba akishaiweka hiyo program yake aidha kwenye mtandao au whatever, maana kuna wakati mwingine watu hatupo safe sana kwenye mambo ya vifaa vyetu. Unaweza ukawa pale upo kwenye kompyuta yako ofisini au nyumbani kwako unaitumia, alafu unaondoka, unamkaribisha jamaa yako au unamkaribisha mtu yoyote ambao hujui kwamba ni nani. Kwa hiyo mwisho wa siku anaweza ikaja akaiweka hicho kifaa chake akaondoka zake. Kwa hiyo unashangaa ni kwamba kwa nini inakuwa hivi? Kumbe kuna mtu ambaye ulimkaribisha wewe hujajua, na tayari ameshakitegesha hicho kifaa chake urahisi zaidi. Kwa hiyo anaweza kupata mambo mengi. Hii ndo mistake ambazo mara nyingi tunazifanya. Alafu then baadaye mtu anaanza kujilaumu, kumbe kuna yeye mwenyewe ambayo ndo alimkaribisha huyu jamaa yake na akafanya mambo yote haya. Sasa tuwe makini sana kwenye hiyo nani hicho kitu. Lakini kuna nyingine naweza nikasema kuna program ambayo inaitwa Trojans, anaweza akaitumia naye hacker kwa ajili ya kuhaki hiyo simu yako au kifaa chako.